Naitwa Rumosi Wilson, natembea na Hamisi. Wamesema tuongelelee wale ma MCA wako hapa, lakini mimi sitaongelea ma MCA wote, taongea tu mambo ya Hamisi peke yake, sababu nakumbuka vizuri hiyo barabara ya Bata tukiingia hapo ndani ilikuwa matope before Hamisi aingie. Saa hizi hiyo barabara watu unaweza pita na gari. Kuna hii barabara ingine hapo mahali mlikuwa mnasema kuna mtu anajenga nyumba hapo, amejenga nyumba hapo. Hiyo barabara ilikuwa mchanga. Saa hii ukienda kwa hiyo barabara mpaka Kiumbuini iko na mawe imewekwa, iko nywee, matope hakuna. Kwa upande mwingine, sio kila mtu anapewa pesa. Unajua ukisema fulani amepewa pesa, labda wewe kuna mahali ulipewa pesa. Unajua huwezi ongea kitu hauna. Na mimi naweza ongea hivi nikwambie tutembee na wewe. Na kama nasema uongo, mimi naweza kuambia niko na 100. Tutoke na wewe hapa, niende nikupitizie pale, tutokee Kiumbuini, uone hiyo barabara vile iko nani, vile iko smooth na vile iko sawa. Hiyo ni kazi ya Hamisi. Na hiyo kazi ya Hamisi amefanya. Hamisi ni mtu anafaa apate maliza hii kura miaka zake 15. Kama vile mwenzangu wa Kitazuru alimaliza miaka 15, ameenda kwa ubunge sasa. Kwa hivyo ule MCA kwa hapa saa hii, ule MCA kwa saa hii current MCA ako sawa kwa kazi, anachapa kazi yake vizuri sana. Mambo na basari, basari ilisimamishwa kwanza, hata nyinyi mnajua kesi bado iko kotini, haijapitishwa, lakini wakati wa mwanzo watu walipata basari. This year MCAs wote hawakuwa na basari, sababu pesa zote zilibaki kwa governor. Governor bado ako na hiyo pesa. Sasa hawajaipata hiyo pesa, na wakipata hiyo pesa itafanya nini? Watu watakuja kupata hiyo pesa. Kitu ingine nataka niseme hivi, wakati uko na shida zako ama uko na shida yako, we make sure umeenda kwa hiyo ofisi ya mheshimiwa MCA. Ukishaenda kwa hiyo ofisi, uliza watu, nataka ni buku hapa, ile siku mheshimiwa atakuja hapa niende nimuone mimi mwenyewe. Sababu wale watu waharibia wa MCA ni wale watu wanamzunguka. Vile nimesema hapa, wale watu wanazunguka Ruto ndio wabaya. Kwa hivyo wale watu wanazunguka ma MCA labda ndio wanakuanga wabaya, mmoja wao. Now kitu ingine nataka tuseme,
Point of order, point of order huko nyuma, point of order. Patie tu ajibie hapo, patie rudishie huko. Ngojee tu hapo hivyo. Simama tu hapo mjibie.
Mr. Speaker, nimeona my honorable senator amesema ya kwamba kuna wale wengine wanapewa pesa na wengine hawapewi pesa. Ningeomba my honorable senator afafanua pale mahali vizuri. Wakati umesema hata mimi naweza niko na 100 ninaweza kupitishia pale niende nikuonyeshe barabara iko nywe. Na before uongee that, umesema kuna wale wanapewa pesa na wengine hawapewi pesa. So inafaa tufafanulie pale.
Order, order, order member. Order member. Sometimes when they answer from there, let me answer it. Okay? Sasa si wewe ndio unaanza. Let me answer.
Unajua mimi nimesema, unajua seneta mwenzangu hajanisikia vizuri kusema ukweli. Mimi nimesema nimejitolewa, niko na 100 yangu kwa mfuko, nikutembeze ile kazi imefanywa, na ukipata hiyo kazi imefanywa nikupatie 100. Sijasema mheshimiwa anapatia watu pesa, sijaongea mambo na pesa ati mtu amepewa pesa, sijasema hivyo. Nimesema mimi nitakupatia 100 ukipata hiyo barabara iko hapo. Kwa hivyo mimi nimesema barabara inatengenezwa na Mheshimiwa Hamisi ameshafanya kazi na kazi yake imeonekana, na nimesema ataenda tamu tatu, after tamu tatu aende Hamisi akuwe mbunge huko.
Point of order.
Mheshimiwa Senator, you are out of order to start telling the House that you will bribe members so that they can go and see what the Honorable Member MCA has done.
He's willing, wewe, huyu amekubali.
You are not here to bribe members.
Hiyo ni pesa yake.
Mimi nasema okay, wacha niseme hivi. Unajua saa zingine unaweza chukua different. Unajua kila mtu, nakumbuka wakati ingine, wakati tulienda Gumbaro, watu kila mtu alikuwa anafanya kazi, alikuwa anafanya hesabu. Walikuwa wanaleta method ya hesabu. Vile utafanya hesabu yako na method zako, Hii itaonyesha mwalimu atakupatia marks zako sababu umefanya hesabu vizuri. Lakini kama ulikuwa unaweka tu answer peke yake, anakuuliza formula iko wapi, unaambiwa wewe ulikopi ya mtu. Kwa hiyo senator wenzangu, wacheni tuseme Hamisi ameshafanya kazi na kazi ya Hamisi imeonekana, na aende tu tamu tatu tumalizane na hiyo stories. Asanteni sana, Mungu awabariki. Natembeya anakuja.